السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا. اللهم ثبت حجتنا وأجب دعوتنا وتقبل توبتنا واغسل حوبتنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ونعوذ بك من علم لا ينفع. Ndugu zangu, jana tulianza majlisi yetu hii ikiwa ni majibu dhidi ya kijana mmoja ambaye anapinga juu ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko juu ya arsh na yuko juu ya viumbe kwa dhati yake, na kadhalika anapinga kushuka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mbingu ya dunia inapobaki theluthi ya mwisho ya usiku. Tukaupa muhadhara huu unwan iitwayo Ar-Radd al-Muhriq ala al-Hadhayan al-Mufrit, kwamba hii ni raddi, majibu yenye kuunguza dhidi ya mropokaji aliyechupa mipaka. Baada ya bwana huyu kuwa anajiropokea na kuwatuhumu ahlus sunnati wal jamaa ambao wako katika usawa katika msimamo huu kuanzia kale na zamani. Na sababu kuu ya kumjibu ni baada ya kuwa pale alipokuwa akiupinga msimamo wa ahlus sunnati wal jamaa katika jambo hilo katika durusi zake mbalimbali kwa muda mrefu, mimi nikajaribu kumpa nasaha za kumshtua katika khutba kiasi cha dakika 10 takriban, lakini yeye akafanya ujeuri na ufedhuli na kibri, akaleta mashambulizi makali dhidi yetu na akauliza maswali ya shubhati ambayo alitaka nimjibu. Na jana alhamdulillah tulianza kumjibu, tukaanza kuelezea msingi huu ambao tunalifanya hili jambo kama ni katika misingi ya ahlus sunnati wal jamaa, ar-radd ala al-mukhalifin, kuwaradi watu wenye kukhalifu njia ya sawa katika watu wa bid'a, watu wa batil, kadhalika watu waovu na madhalim na wengineo. Huu ni msingi ambao umeasisiwa na kitabu na sunna. Tukasema ukisoma Qur'ani utaikuta imejaa msingi huu, kadhalika mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuwaradi watu wa batil. Lakini kadhalika tukanukuu maswali yake aliyouliza bwana huyu, na tukaanza kunukuu ayat zinazothibitisha juu ya uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya arsh na juu ya viumbe wake. Lakini kadhalika tukasoma baadhi ya ahadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazothibitisha hilo, na tukaanza kuingia katika kusoma akwali za aimma, maimam waliotangulia tokea zamani wakiuthibitisha msingi huu, na hasa alipozuka mtu mmoja akiitwa Ja'd ibn Dirham, akaja katika kupinga sifa za Allah subhanahu wa ta'ala zote, akauawa mtu yule. Lakini kama mnavyofahamu, kila aliyekuja na batil atapata mfuasi, hata atakayejiita kwamba yeye ndiye Mola wa juu atapata wafuasi, kama alivyokuwa Firaun alayhi la'natullah, alipodai kwamba yeye ndiye mwabudiwa na ndiye Mola anastahili kuabudiwa, watu walimfuata. Kuna watu walimfuata mtu huyu, na kila anayekuja na uovu basi huwa anapata wafuasi. Sasa huyu bwana katika wafuasi aliyowapata ni mtu akiitwa Jahm ibn Safwan, na hapo ndipo madhehebu yalipoenea mwisho wa zama za at-tabi'un rahimahumullahu ta'ala. Katika mambo ambayo tuliyataja jana anayoyadai bwana huyu, bwana Ayub, tutaanzia hapa insha Allah. Yeye alitaja hadithi katika Sahih Bukhari kwamba mtu anapokuwa anaswali asiteme mate mbele yake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yuko upande wa mbele yake, kwa maana Allah yuko katika uelekea wake. Kwa hiyo akaoji swali kwamba je, Allah yuko juu ya arshi au yuko katika mbingu, au Allah subhanahu wa ta'ala yuko chini, na maswali kama hayo. Kwa mujibu sisi tunamjibu kwanza kwa kumwambia kwamba ashikamane na msingi huu, utamsaidia katika maswali yake yote aliyouliza, ambayo ni swali moja kwa maswali kama sita takriban. Na niyo ni kwa sababu ya tanaqud aliyokuwa nayo katika kupinga zile nusus zilizokuja katika kuthibitisha juu ya kushuka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye baada ya kuwa hazimuingia akilini kwamba Allah hawezi kushuka kwa dhati yake, basi akazalikana maswali haya, akaanza kuleta lawazim, na tuliona kwamba lawazim ikatazwa mbele za Ahlus Sunnah wal Jamaa, na ndio msimamo wa sawa. Lazima ajue kwamba sifa za Allah subhanahu wa ta'ala taliqu bijalalihi, zinalingana na utukufu wake, na kadhalika alkaif majhulun, katika sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala kaifia yake haijulikani, kwa maana sisi hatuijui, anayejua ni Allah jalla wa ala. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kuwa mbele ya anayeswali, lakini hilo halipingani na kuwa yuko juu ya arsh. Na hapo ndipo anapochanganyikiwa bwana Ayub kwamba mbona watu changanya, na utachanganyikiwa kweli, kwa sababu umeingia katika jambo la kupinga ile dhawahir za ayat na ahadith, hali ya kuwa ushaelekezwa na salafu salih kwamba inatakiwa uzitafsiri juu ya dhahiri yake, usianze kuingia ndani yake, kadhalika kuzipekua pekua kwamba sasa inakuwaje, ikiwa hivi itakuwa hivi, usifanye hivyo. Lakini pamoja na hayo, hiyo ni katika jibu la kumjibu huyu bwana. Jambo lingine, kwani kitu hakiwezi kuwa juu alafu kiko mbele yako? Bwana Ayub, kitu kinaweza kuwa kiko juu yako alafu kiko mbele yako. Sisi tunashuhudia nyota hizi, kadhalika mwezi, kadhalika jua. Mtu anaweza akasema, ah, jua liko mbele yangu ile, sio? Jua liko mbele yangu, au hizi nyota ziko mbele yangu.
Haina maana kwamba zimesuhubiana naye hapo alipo, ziko juu lakini ziko mbele yake. Fakaifa ar-rabb subhanahu wa ta'ala, ikiwa hivi ni viumbe vyaambiwa hivyo kwamba nyota ziko mbele yangu, je, ina maana kwamba ziko mbele yako hapo ulipo wewe? Aljawabu la. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arsh na hapo hapo yuko mbele ya mwenye kuswali. Kwa hiyo usijichanganye ukachanganyikiwa bwana Ayub panaposema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko mbele ya mwenye kuswali. Usivuruge akili yako, nasikiliza nusus. Jambo lingine, lau kama kungekuwa kuna tawili yoyote katika hili, basi wangeibainisha salafu salih. Wao ndio waliotubainishia kwamba Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, wakabainisha akwali zao kuwa rad wale waliothibitisha kwamba Allah yuko kila mahala, au Allah subhanahu wa ta'ala kama ulivyodai msingi wako maujudun bila makanin wala jihatin wala yajri alayhi zaman, bila tafsil. Msingi huu ni msingi batil. Kwa hiyo hilo lisikuchanganye kwenye akili yako bwana Ayub. Ni jambo Ahlus Sunna washalifafanua. Sema wewe usomi vitabu vyao wale wakutangulia katika salafu salih. Katika aqwal zinazotajwa za aima waliotangulia ni kauli ya Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala. Amepokea Abu Mu'ayt Al-Hakam ibn Abdullah Al-Balkhi rahimahullahu ta'ala katika kitab Al-Fiqh Al-Akbar cha Imam Abu Hanifa, pokea riwaya kutoka kwa Abu Hanifa anasema, sa'altu Aba Hanifa, nilimuuliza mimi Abu Hanifa, amma yaqul, kuhusu mtu ambaye anasema la a'rifu rabbi fi samaa au fi al-ard, mimi sijui Mola wangu yuko juu au yuko ardhini. Faqal, msikiza Abu Hanifa rahimahullah ta'ala aliposema, man lam yuqirra, yeyote ambaye hatokiri anna Allah ala al-arsh, kwamba Allah yuko juu ya arsh, faqad kafar, mtu huyu atakuwa amekufuru. Lianna Allah ta'ala yaqul, kwa sababu Allah aliyakuwa ametukuka anasema Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, Allah mwingi wa rehma yuko juu ya arsh. Wa arshuhu fawqa sab'i samawati. Anaeleza Imam Abu Hanifa, anamfanulia yule nani, Abu Mu'ayt Al-Hakam ibn Abdullah, anamwambia wa arshuhu fawqa sab'i samawati, wa arshuhu fawqa sab'i samawati, na arshi yake iko juu ya mbingu saba. Faqultu, nikasema huyu Abu Mu'ayt, innahu yaqul, hakika huyu anasema yule anayedai kwamba sijui Allah yuko juu au yuko kwenye ardhi, ala al-arshi istawa, naam, yani kwamba anakubali yuko juu ya arshi, walakin la yadri, lakini yeye hajui al-arshu fi as-samaa am fi al-ard, hiyo arshi iko juu au iko ardhini. Faqal al-Imam Abu Hanifa akasema, idha ankara annahu fi as-samaa faqad kafar, atakapopinga kwamba arshi haiko juu, atakapopinga kwamba arshi haiko juu atakuwa amekufuru. Nafahamiana? Huyu ni Imamu Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, anasema maneno haya kumjibu yule ambaye alikuwa anadai eti yeye hajui hiyo arshi iko juu au iko chini. Akamsema kwa maneno haya na kumjibu. Kadhalika katika maimamu wanaothibitisha juu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ni al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Mfahamu nyinyi nyote Imam al-Bukhari mwenye sahih, kitabu ambacho ni kitabu sahihi kuliko vitabu vyote baada ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na hivyo ndivyo walivyoafikiana wanawachuoni wote wa Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Al-Imam al-Bukhari katika Jami'u Sahih, yani katika Sahih Bukhari, katika kitabu Ar-Radd 'ala al-Jahmiyya, katika mlango Wa kauli yake Allah aliposema wa kana arshuhu ala alma. Qala Abu al-Aliya, asema Imam al-Bukhari, qala Abu al-Aliya, amesema Abu al-Aliya, istawa ila as-samaa, yuko juu Allah subhanahu wa ta'ala, ay irtafa, kwa maana yuko juu. Waqala Mujahid fi istawa, na amesema Mujahid katika neno istawa, ala al-arsh, Allah yuko juu ya arsh, kwa maana ala al-arsh, Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi, na haitamili kwenye ala kwamba itakuwa sasa ni tahta. Tunafahamiana? Waarabu wakisema ala wanakusudia juu, kwa maana Allah yuko juu ya arshi. Waqalat Zainab ummu almu'minin radhiyallahu anha, na amesema Zainab ummu almu'minin radhiyallahu anha, mama waumini, zawajani Allahu min fawqi sab'i samawati, ameniozesha mimi Allah kutoka juu ya mbingu saba. Akataja maneno haya al-Imam al-Bukhari kuonyesha kwamba yeye anathibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arsh. Hawa ni aimma katika aimma wa salafu salih waliotangulia, aimma waliosimama katika msimamo wa ahlus sunnah wal jamaa, ambao waislamu wote wamekubaliana juu ya jalala yao, yani utukufu wao, kadhalika kushikamana kwao na mafunzo ya Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam mwingine Al-Imam al-Muzani, huyu ni mwanafunzi wa Imam Shafi'i. Al-Imam al-Muzani ni mwanafunzi wa Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Amesema katika kitabu chake Sharh as-Sunnah, katika babu al-ulu, mlango alioita al-ulu, anasema alin ala arshihi, Allah yuko juu ya arshi yake. Alin ala arshihi, yuko juu ya arshi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa danin biilmihi, na yeye Allah amekurubia kwa viumbe wake kwa ilmu yake, amewakurubia viumbe wake Allah kwa ilmu yake. Ahata ilmuhu bil umur, imeyazunguka ilmu yake mambo, yani mambo yote Allah ameyazungukia kwa ilmu, lakini Allah yuko juu ya arshi. Huyu al-Imam al-Muzani, huyu ni katika wanafunzi wa Imam Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Tunafahamiana haya. Kadhalika amesema pia katika babu sifat, katika kitabu hicho hicho Sharh as-Sunna, katika babu sifat asema alin ala arshihi, yuko juu ya arshi yake. Haitamili ali kuwa ni fi kulli makan. Tunafahamiana? Ile alin aliposema alin haitamili kuwa ni fi kulli makan, inahitamili kwamba Allah yuko juu. Bainun min khalqihi, ni mwenye kujitenga na viumbe wake. Maujudun, Allah yupo. Walaisa bimadumin, na Allah subhanahu wa ta'ala si mwenye kutokuwepo, yani Allah subhanahu wa ta'ala maana yupo. Wala bimafqudin, wala si mwenye kukosekana Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana yupo Allah jalla wa ala. Huyu ni imamu mwingine, au ni Imamu Al-Muzani rahimahullahu ta'ala. Mwingine na al-Imamu al-Hafidh al-Hujja Abu Nasr Abdullah ibn Sa'id Al-Waili As-Sijzi, katika kitabu chake Al-Ibana, yeye anasema aimmatuna, msikilize kwa makini imamu huyu, asema aimmatuna, maimamu wetu sisi, ka Sufyan ath-Thauri, kama al-Imam Sufyan ath-Thauri, wa Malik, na Imam Malik, wa Hammad ibn Salama, na Hammad ibn Salama, wa Hammad ibn Zaid, na Hammad ibn Zaid, wa Sufyan ibn Uyayna, na Sufyan ibn Uyayna, wal Fadli, na al-Imam al-Fadl, wa ibn al-Mubarak, na al-Imam ibn Mubarak, wa Ahmad, na Imam Ahmad, wa Ishaq, na Imam Ishaq, muttafiquna ala anna Allah subhanahu bidhatihi fawqa al-arsh. Muttafiquna ni wenye kuwafikiana, ala anna Allah subhanahu, juu ya kwamba Allah hali ya kuwa ametakasika kutokana na mawi, kutokana na makosa na mapungufu, Bidhatihi, kwa dhati yake, fawqa al-arshi, yuko juu ya arshi. Wa ilmuhu bikulli makanin, na elimu yake iko kila mahali. Wa annahu yanzilu ila samai dunya, na kwamba Allah anateremka, yeye anashuka katika mbingu ya dunia. Wa annahu yaghdabu, na kwamba Allah anakasirika. Wa yarda, na anaridhia. Wa yatakallamu bima shaa, na anakizungumza anachokitaka. Ila akhiri kalamihi rahimahullahu ta'ala. Huyu ni al-Imam As-Sijzi, mkaririni huyu. Aliposema maneno haya anawanukuu na wachuoni waliotangulia, maimamu wake, pamoja na kwamba yeye ametangulia kwetu, lakini na yeye alitanguliwa na hawa aliowataja kwamba wote wanaafikiana juu ya Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake, tena kwa dhati yake. Al-Imam Al-Qadhi Abu Ya'la katika kitabu chake Ibtalu At-Ta'wil, huyu ni katika Hanabila kimadhhab, anasema la yajuzu raddu hadhihi al-akhbar, haijuzu kurejesha habari hizi, kuzipinga habari hizi, wala tashaghulu bitawiliha, wala haijuzu kujishughulisha kuzifanyia ta'wili. Allah akasema lahu yadani, wa ukaanza hapana, hapa yadani ni ni'matani, au yadani hapa ni nguvu, haikusudiwi mikono ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yuko juu, wewe usema hapana, Allah fi kulli makan. Sawa, haifai kusema hivyo, kuleta ta'wili. Wal wajibu hamluha ala dhahiriha, na iliyo wajib ni kuzichukulia juu ya dhahiri yake. Wa annaha sifatu lillahi azza wa jalla, na kwamba hizo ni sifa za Allah hali ya kuwa ameshinda na hali ya kuwa ni mtukufu. La tushabbahu bisairi sifati almawsufina biha min alkhalqi, asema hazifananishwi sifa hizo na baki ya viumbe na baki ya sifa ambazo wanasifika nazo viumbe. Akaeleza maelezo yake mpaka afikia kusema wayadullu ala ibtali ta'wili, na inafahamisha juu ya kubatilisha ta'wili, kwamba mtu haifai kufanya ta'wili wala tafsiri ya hizo sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza hujja yake sasa, ambayo na sisi ndio hoja yetu. Anna sahabata wa man ba'dahum, kwamba masahaba na waliokuja baada yao, hamaluha ala dhahiriha, walizichukulia juu ya dhahiri yake, walam yata'arradu litawiliha, wala hawakujitosa katika kuzifanyia ta'wili, wala sarfiha an dhahiriha, wala hawakuzigeuza kuzitoa katika dhahiri yake kama anavyofanya bwana Ayub. Hawakufanya hivyo masahaba wala tabi'un wala atba'u tabi'in wala a'immatul huda, hawakufanya hivyo. Falau kana at-ta'wilu sa'ighan, lau kama ta'wili ingekuwa inafaa inajuzu, lakanu ilaihi asbaqa, wangekuwa kwa hiyo ta'wili wao ni waliotangulia, wangetangulia kufanya hivyo, wao wangekuwa wa haraka kufanya hivyo, kwa sababu wao walikuwa ni wakimbilizi wanaokimbilia katika khairi kuliko mtu yeyote. Kwa hiyo masahaba wangekuwa ni wa kwanza, lima fihi, kwa sababu yanayopatikana ndani yake, min izalati tashbihi, katika kuondosha tashbihi, kumfananisha Allah subhanahu wa ta'ala, yani juu ya yule anayedai kwamba ukisema dhahiri yake basi utakuwa umemfananisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunafahamiana? Aliposema min izalati tashbihi, katika kuondosha tashbihi ya kumfananisha Allah na viumbe, yani maswahaba wangekuwa wameelewa hivyo kwamba Allah tukisema yuko juu ya arshi tutakuwa tumemfananisha na viumbe. Kwa yule anayedai hivyo, basi maswahaba wangekuwa wa kwanza kubainisha hilo kwamba jamani, tukisema Allah yuko juu kwa dhati yake basi tutakuwa tumemfananisha na viumbe. Tunafahamiana? Tuko pamoja? Naam. Tunaendelea. Mwingine katika maimam, Abdurrahman ibn Abi Hatim rahimahumullah ta'ala, yeye anasema, ameitaja al-Imam al-Lalakai rahimahullah ta'ala katika sharhu, katika kitabu chake Sharh Usul al-I'tiqad, anasema sa'altu abi Ibn Abi Hatim, anasema nilimuuliza baba yangu wa Aba Zur'a ar-Razi, na Abu Zur'a ar-Razi, an madhahibi ahli sunnah, kuhusu madhhab ya ahli sunnah wal jamaa. Faqala, wakasema wao wawili kuniambia mimi, adrakna al-ulamaa fi jami'i al-amsari, Tuliwadiriki sisi wanawachuoni, tumewadiriki sisi wanawachuoni katika miji yote. Fakana min madhahibihim, ilikuwa katika madhehebu yao, anna al-imana qawlu wa amal, kwamba iman ni kauli na amal, ni kauli na matendo. Yazidu wa yanqus, inazidi na inapungua, yani yazidu bittaqwa wa yanqusu bil ma'si, inazidi kwa kumcha Allah na inapungua kwa kufanya maasi. Kisha akasema al-Imam rahimahullahu ta'ala, wal Qur'ana kalamullahi ghairu makhluqin, na Qur'ani ni maneno ya Allah sio kiumbe, bijamii jihatihi, kwa pande zake zote, yani Qur'ani kwa pande zake zote sio kiumbe, kwa maana ya kwamba kusomwa kwake sawa, jihati zake katika kusomwa kwake, kadhalika kuandikwa kwake, kile kilichoandikwa kile na kile kinachosomwa kile, na kadhalika kuhifadhiwa kwake, kile ambacho umekihifadhi kwenye kifua chako, yani jiha zote hizo ghairu makhluq. Pamoja na kwamba ulimi umeumbwa, mdomo umeumbwa, moyo umeumbwa, na kadhalika karatasi zilizoandikwa zimeumbwa, lakini kile kilichoandikwa kile ghairu makhluq, sio kiumbe. Wal qadara khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala, na qadar khairi yake na shari yake ni kutoka kwa Allah hali ya kuwa ametukuka. Wa anna Allah ta'ala ala arshihi, mahallu shahid, na kwamba Allah hali ya kuwa ametukuka yuko juu ya arshi yake. Bainun min khalqihi, amejitenga na viumbe wake, kama wasafa nafsahu fi kitabihi, kama alivyojisifia yeye mwenyewe katika kitabu chake, wa ala lisani rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na juu ya ulimi wa mtume wake sallallahu alayhi wasallam, bila kaif, pasi na kaif tunayojua sisi, pasi na namna tunayojua sisi. Kwanza kuleta namna gani same yuko juu ya arshi Allah. Ahata bikulli shay'in ilma, amekizunguka kila kitu kwa ilmu. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Huyo al-Imam nani? Ibn Abi Hatim, pale alipomuuliza Abu Zur'a, kadhalika alipomuuliza baba yake ambaye ni nani? Abu Hatim. Naam. Kadhalika mwingine tunakunukulia tu bwana Ayub, usikize aqwali za salafu salih, wale uliowataka wale kwamba sitaki Albani hapa wala Uthaymin, na wataka hao masalafi kama unavyodai kwamba wewe ni salafu, kama unavyodai kwamba wewe ni salafi, kama kwamba yeye anasema salaf, sio hajui maana ya salaf wala salafi, hajui kutofautisha. Ndio shida zao hawa bwana, si ajabu hata maana ya salaf na hajui kweli maana ya salaf, salafu nani wala salafiyu ni nani. Al-Imam Abu Muhammad Abdullah ibn Muslim, Abdullah ibn Muslim ibn Qutayba, katika kitabu chake Mukhtalaful Hadith anasema, walau anna haula, sikiliza, anawaradi watu hawa wenye itikadi za Kiashaira, wenye itikadi za Jahmiya na wengineo ambao katika itikadi ya batil mfano wao, asema walau anna haula, na lau kama wangekuwa hawa, lau kama hawa, lau kwamba hawa raja'u ila fitratihim, wangerejea katika maumbile yao, wama rukibat alayhi dhawatuhum, na vile zilivyopandanishwa juu yao dhati zao, yani vile Allah alivyowaumba maumbile yao, min ma'rifati al-khaliq, katika kumjua muumba ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, la alimu anna Allah azza wa jal, basi wangejua kwamba Allah aliyakuwa ni mshindi na mtukufu, huwa al-aliyu wa huwa al-a'la, yeye ndiye wa juu na yeye ndiye ambaye yuko juu. Wa anna al-aidi, na kwamba mikono turfa'u bid-du'a ilayhi, inanyanyuliwa kwa ajili ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Pale mtu anapotaka kuomba dua hanyoshi mikono yake chini, yani mtu akaja kuomba dua akafanya hivi au akafanya hivi, sio? Au akanaomba dua anyanyue mikono, mara anyanyue, mara apeleke huku, mara alete huku. Lau kama wangejua hawa kwamba juu ya maumbile yao vile walivyoumbwa kwamba Allah yuko juu na kwamba mikono hunyanyuliwa kwa ajili ya dua kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika wal umama kullaha ajamiyaha wa arabiyaha taqul, na kwamba nyumati zote waajemi wao na waarabu wote wanasema inna Allaha fi samaa, hakika Allah yuko juu. Ma turikat ala fitratiha, muda wa kuwa Nyumati hizo zimeachwa juu ya maumbile yake. Yani hali ilivyo kwamba muda wa kuwa umma umeachwa juu ya umbile lake ambalo umeumbiwa nalo, basi unafahamu kwamba Allahu fi samaa. Anatia nguvu maneno yetu ya jana tuliyozungumza kwamba maumbile yanahukumu kwamba Allah yuko wapi? Yuko juu. Yeyote aliye na fitra iliyokuwa salima, maumbile yaliyosalimika, hajachafuliwa na akili ya Mu'tazila hawa au kina nani hawa Jahmiya, Ashaira, yeyote yule. Hata huyo Ayub kabla ya hapo alikuwa akikiri kwamba Allah yuko juu, na nafsi yake hapo alipo inajua kwamba Allah yuko juu. Kilichombadilisha ni zile fikra chafu alizoingia baada ya kusoma vitabu vya mafalsafa na mutakallimun ambao wanatumia rai zao katika kusifia sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, akabadilika msimamo. Lakini hakika hasa yeye anakiri katika moyo wake kwamba Allahu fi samaa, lakini jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulma wa uluwa. Wamezipinga aya za Allah au sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakayakini katika nafsi zao kwamba sifa hizi ziko hivi, lakini kwa sababu ya kupenda dhulma na kwa sababu ya kupenda ukubwa ikawa wamezipindisha sifa hizo. Mwingine Imamul Aimma, na hivyo ndivyo wanavyomuita wao, ni nani huyu? Abu Bakr Muhammad ibn Ishaq ibn Khuzaima. Mamfahamu Ibn Khuzaima nyinyi? Huyu ni mshafi huyu, tena quh akaja si mshafi, huyu ni mshafi na imethibitishwa. Anasema hivi, man lam yuqirra, yeyote ambaye hatokiri bi anna Allah ala arshihi, juu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake, istawa fawqa sab'i samawatihi, yuko juu Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya mbingu zake saba, bainun min khalqihi, amejitenga na viumbe wake, fahuwa kafirun, mtu huyu ni kafiri. Huyu ni Imam Ibn Khuzaimah rahimahullah ta'ala, sema mtu huyu ni nani? Ni kafir. Yustatab, atatakiwa kutubia mtu huyu, ataitwa mbele ya kadhi, bwana wewe wasemaje? Mimi naona Allah yuko kila mahali, au Allah maujudun bila makanin wala jihatin wala zamanin, ndivyo unavyoona, yustatab. Kwa bwana Ayub, wewe ilikuwa inatakiwa lao kama ungekuwa kuna kadhi wa Kiislamu anayehukumu kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu akuite katika mahakama, akamwambia wewe wasemaje kuhusu Allah? Allahu mawjudun bila makanin wala jihatin wala zamanin, tub ila Allah, tubia kwa Allah. Fa in tab, akitubia sawa tacho, wa illa qutil, atapigwa upanga shingo yake. Kwa sababu gani? Anadai madai ya kufru. Fa in tab, anasema al-imam, akitubia sawa, wa illa duribat unuqu, na asipofanya hivyo atapigwa shingo yake, atakatwa shingo yake. Kisha akaendelea, wa ulqiya ala masbalatin, na atatupiliwa mbali kwenye madampo. Masbala ni dampo, yale masehemu ya kutupa takataka yale, kwa sababu hana thamani mtu huyu. Lialla yataadha birihihi ahlul qibla, ili wasije wakaudhika kwa sababu ya harufu yake mbaya Waislamu wa ahlu dhimma, na ahlu dhimma yani watu ambao wanaishi na Waislamu lakini kwa mikataba, makufara ambao wameingia mikataba na Waislamu, kadhalika katika dhimma ya Waislamu, wasije wakaudhika na harufu ya ubwana, watampeleka dampo. Kwa hiyo kama magari yale ya dampo yanapita, apakiwa mtu kama huyu, ashakufa tayari, mzoga huyo, pelekwa huko dampo. Nyie kamsomeni al-Imam Ibn Khuzaima katika kitabu chake kinachoitwa Kitabu Tauhid, uje uone namna alivyowachapa watu hawa na kuwaradi juu ya kauli yao ya batil ya kufru ya kudai kwamba Allah hayuko juu ya arsh na Allah hayuko juu ya viumbe wake. Huyu ni al-Imam nani? Ibn Khuzaima rahimahullahu ta'ala. Habari amepokea al-Imam al-Hakim katika tarikh, kadhalika katika kitabu chake Ma'rifatu al-Hadith. Naam. Kadhalika Ibn Suraij. Huyu Ibn Suraij huyu wanasema wanawachuoni, wanasema kana ilaihi muntaha fi ma'rifati al-madhhab, alikuwa kwake yeye kuna ukomo, yeye ana ukomo juu ya kuyajua madhhab ya al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Na kadhalika wanadai, wanasema kwamba Alikuwa anayajua madhehebu kuliko al-Imam al-Muzani, huyo Ibn Suraij huyu. Sikiliza sasa maneno yake huyu. Anasema hivi Ibn Suraij rahimahullah ta'ala kuhusu sifa za Allah jalla wa ala: haramun ala al-uqul, ni haramu juu ya akili, an tumathila Allah, kumtolea mifano Allah subhanahu wa ta'ala, wa ala al-awhami, na ni haramu juu ya ubongo na dhana, an tahuddahu, kumletea taarifu Allah subhanahu wa ta'ala, yani kwa kumdhibiti Allah jalla wa ala kwamba yuko hivi na hivi. Unajua Allah kama anashuka anashuka hivi na hivi, haingia akilini, ukalipinga hilo, sawa, ni haramu kwako wewe. Wa ala al-albabi, na juu ya akili, antasifahu illa ma wasafa bihi nafsahu fi kitabi, na ni haramu juu ya akili kumsifia Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa yale au kile alichokisifia yeye mwenyewe katika nafsi yake, katika kitabu chake Allah jalla wa ala, au ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wasallam, au juu ya ulimi wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Waqad sahha an jami'i ahli ad-diyana, na imesihi, anasema Ibn Suraij, na imesihi kwa jamii wote ahli diyana wote, watu wa dini zote, wasunna na ahli sunnati wal jamaa, ila zamanina, mpaka kwenye zama zetu hizi, anna jamia al-ay wal akhbari as-sadiqa, kwamba aya zote na habari zote ambazo ni za kweli, an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, yajibu ala almuslimina al-imanu bikulli wahidin minhu, ni wajibu juu ya waislamu kuamini zote, kila moja katika hizo aya na kadhalika akhbar kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, kama warad, kama zilivyokuja. Wa anna suala an maaniha bid'atun. Ibn Suraij huyo a'rafu an-nas bimadhhabi ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, anasema hivi, sikiliza Ayub kwa makini kabisa huko uliko au ikikufikia sauti hii, kwa sababu lazima uisikie. Wa anna suala an maaniha bid'atun, na kwamba kuuliza juu ya maana zake ni uzushi. Sasa sisi tuliposema kwamba wasualu anhu bid'a, hujamuelewa Imam Maliki, hujamuelewa vizuri Imam Malik. Sasa huyu mwingine Ibn Suraij naye atilia nguvu ya maneno ya nani? Al-Imam Malik, na ameanza vizuri kabisa huko kwamba inatakiwa tuzikubali na kadhalika, kuuliza maana zake ni bid'a, wal jawaba kufrun, sawa, na kadhalika wa anna suala an maaniha bid'atun wal jawaba kufrun, ay wa anna al jawaba kufrun wa zandaqa, na jawabu lake ni ukafiri na uzandiki. Kwanza kujibu wewe ukaulizwa Allah yukoje juu, ukasema Allah yuko juu hivi na hivi, huo ni ukafiri na uzandiki. Kwa hiyo hairuhusiwi kujibu wewe uliyeulizwa, na wewe uliyeuliza unaambiwa umeleta bid'a. Ndio maana Imam Malik alipoulizwa hakujibu. Yeye alisemaje? Alisema sualu anhu bid'a, alkaifu majhul walistiwa ma'lum. Kisha akasema mtoweni nje huyu mtu wa bid'a huyu. Naelewa eh? Mithlu qawlihi, mfano wa kauli yake Allah aliposema hal yanzurun, hivi hawangoji hawa, yani kwa maana hawangoji hawa, illa ayatiyahumullahu fi dhilalin min alghamam, isipokuwa awajie Allah subhanahu wa ta'ala katika vivuli vya mawingu. Ya kwanza hiyo. Wa qawlihi, na kauli yake Allah aliposema arrahmanu ala al'arshi istawa, Allah mwingi wa rehma yuko juu ya arshi. Akaeleza maelezo yake mpaka akafikia kusema wa nadhairiha mimma nataqa bihi alquran, na mfano wa aya hizo katika zile ambazo imezielezea Qur'an, imezitamka kwazo Qur'an, kalfawqiyya, kama kuwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala juu, wan nafs, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana nafs, wal yadaini, na Allah kwamba ana mikono miwili, was-sam'i wal basari, na kusikia, Allah subhanahu wa ta'ala anasikia na Allah subhanahu wa ta'ala anaona, wa suudi al-kalimi at-tayyib ilayhi, na kupanda maneno mazuri kwake, wadhahki, na kucheka, wataajjub, na kufurahi Allah subhanahu wa ta'ala, wanuzuli, na kushuka. Akaendelea kuelezea maelezo yake mpaka kufikia kusema i'tiqaduna fihi, itikadi yetu katika hayo, wa fil ayi almutashabih fil Qur'an, Na katika aya zenye kutatiza katika Qur'an, an naqbalaha wala naruddaha, ni sisi kuzikubali wala hatuzikatai, wala nataawalaha bitawili almukhalifin, na wala hatuzitawili sisi, hatuzifanyii ta'wil, hatuzitafsiri sisi kwa ta'wili za mukhalifun walioenda kinyume, wala nahmilaha ala tashbihi almushabbihin, wala hatuzichukulii sisi juu ya kufananisha kwa wale waliofananisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Akaendelea kueleza maelezo yake mpaka mwisho. Huyu ni Ibn Suraij rahimahullahu ta'ala, mwenye kujua madhehebu zaidi kuliko wote katika madhehebu ya Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Naam. Alhasil, al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala maneno yake akiwaelezea wote ambao wa nakiri msimamo huu. Al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala katika Al-Ulu ameeleza maelezo mengi ya kuwaelezea wale ambao wanakubali msimamo huu. Tutayaruka maneno haya. Kadhalika Al-Imam Al-Lalakai tukashaelezea katika Sharh I'tiqadi Ahli Sunna, Sharh I'tiqadi Ahli Sunnati wal Jamaa. Kadhalika Al-Sheikh mwingine umsikilize, huyu ni Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani. Huyu bwana Ayubu anamjua vizuri sana huyu Abdul Qadir Al-Jailani. Na katika maneno yake alisema, sasa najua atakimbilia huko kwa katika Al-Ghunya, katika maneno ya Sheikh Abdul Qadir Jailani, namsubiria sasa, nisubiria alafu uje unijibu. Unijibu kwa huyu na hawa wote ulio wasikia hawa. Katika maneno yake anasema hivi, wa kaunuhu ta'ala 'ala al-'arsh, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yeye yuko juu ya arsh, famadhkurun fi kulli kitabin unzil, hilo limetajwa katika kila kitabu kilichoteremshwa, ala kulli nabiyyin ursil, juu ya kila nabii aliyetumwa, bila kaif, pasi na namna tunayoijua sisi. Nasikia maneno yake ameyataja haya al-Imam Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullahu ta'ala. Huyu ni mwingine katika madhehebu yao na anamkubali sana imamu huyu Abdul Qadir Al-Jailani. Sasa umkatae na yeye useme si maneno yake haya, tukuoneshe hapa. Al-Imam Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala katika Fathul Bari alipokuwa akielezea sifa za kuja Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuja siku ya kiyama, akasema walam yataawwali sahaba. Sikiza maneno ya Ibn Rajab, na wala hawakufanya ta'wili masahaba, wala tabi'una shay'an min dhalik, wala tabi'un, yani wanafunzi wa masahaba hawakufanya ta'wili chochote katika maneno haya au katika jambo hili la itiyan, wala akhrajuhu an madlulihi, wala hawakulitoa jambo hilo la sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kutoka kwenye majulishwa yake. Ila Allah anasema wajaa rabbuka, wewe usema hapana, wajaa amru rabbik. Masahaba wala tabi'un hawakulifanya hilo, bal ruya anhum ma yadullu ala taqririhi, bali kilichopokelewa kutoka kwao ni kile kinachojulisha juu ya kuzikubali, wal imani bihi, na kuziamini, wa imrarihi lima jaa, na kuzipitisha kama zilivyokuja. Huyu ni nani? Al-Imam Ibn Rajab. Pia amesema katika kitabu chake kinachoitwa Fadlu Ilmi Salafi ala al-Khalaf, alipokuwa akielezea masala ya nujum, watu wanaojifunza mambo ya nyota. Kisomeni kitabu hiki Fadlu Ilmi Salafi ala al-Khalaf, ni kitabu kizuri. Anaelezea masala ya nyota kwamba ni wakati gani mtu atafaa kujifunza mambo ya nyota kwa mujibu wa kauli za wanachuoni na wakati gani haifai. Akaelezea mpaka akasema waqad i'tarada ba'd man kana ya'rifu hadha, na kwa hakika wamepinga baadhi ya wale ambao walikuwa wakilijua hili, yani ilma nujum, anakusudia jambo la nyota, ala hadithi nuzuli, juu ya hadithi ya kushuka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, thuluth al-layl al-akhir, theluthi ya usiku ya mwisho, ya theluthi ya mwisho ya usiku. Waqal, na wakasema hao wapinzani hao wanaopinga kwamba Allah hashuki kwa dhati yake, wakasemaje? Sikiliza na kujibu kabisa hapa Ayub uliposema kwamba
Na kama itakuwa Mwenyezi Mungu alikuwa na muda mwingine wa kwenda katika arshi yake, Kama alikuwa na muda mwingine kwenda katika arshi yake baada ya kutoka katika hii mbingu ya dunia ya theluthi ya Tanzania, tayari kuna mji mwingine labda Sudani ama Namibia ama Gambia ama wapi, tayari zimeingia nazo katika theluthi ya usiku. Kadhalika inakwenda hivyo Australia, wapi, mpaka ijafika tena Tanzania.
Sasa namjibu hapa, mimi namjibu kwa mujibu wa mtazamo wa wanachuoni, sio yangu mimi. Msikilize Ibn Rajab anavyosema. Wanasema hivi, waqala, na wakasema hao, hiyo baadhi ikasema thuluthul laili, theluthi ya usiku, yakhtalifu biikhtilafi albuldan, inatofautiana kwa mujibu wa kutofautiana miji. Sasa itawezekana vipi Allah anashuka huku, anashuka kule, anashuka hivi? Kwa hiyo inatofautiana kutokana na kutofautiana miji. Fala yumkin an yakuna an-nuzulu fi waqtin muayyan, haiwezekani kuwa kushuka kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika wakati maalumu. Wanataka kupinga sifa ya nuzulu Rabb subhanahu wa ta'ala. Kisha akawajibu, wa ma'lumun bidharurati min dini al-islam, na linalofahamika kwa lazima katika dini ya Uislamu, qubhu hadha al-i'tirad, ni ubaya wa upinzani huu, ni ubaya wa upinzani huu. Wa anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, na kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam wa khulafaahu ar-rashidin, na makhalifa wake waongofu, lau sami'u, sikiliza kwa makini bwana Ayub na wengine mfano wako, lau sami'u, lau wangemsikia may ya'taridu bihi, yule ambaye analipinga jambo hilo kwamba Allah hashuki, lama nadharuhu, wao wasingefanya nao munadhara kama tunafanya sisi, kwamba unajua hapa tumekaa sasa tunamjibu Ayub, tunafanya naye mjadala. Maswahaba na tabi'un wasingefanya hivi, na makhalifa waongofu wasingelifanya hivi. Wangefanyaje? Bal badaru ila uqubatihi, bali wao wangeenda haraka kumwadhibu mtu huyu. Yani wewe Ayubu, wewe wangekuta maswahaba hawa akina Abubakar na Umar na Uthman na Ali, wangekutia bakora tena za kichwa, kama alivyofanya Umar ibn al-Khattab kwa yule kijana alikuwa akichezea aya, akizifanyia aya mgongano, aigonganisha hii na hii, mbona zina taarudhi, mbona kadha. Akasema mleteni huyo kijana, akamtandika kichwa chake mpaka akipasua, nendeni mkamtibu huko. Kijana akaenda akatibiwa, alipopona akasema mrudisheni, akamtandika pale pale, akapasua tena ile sehemu, kamtibuni. Wakamtibu, alipopona mrudisheni tena, wakamrudisha, akamtandika bakora pale pale, kidonda akakaa. Yule kijana akarudi akasema, ya Amira al-Mu'minin, nihurumie mimi, sitorudia, nimekoma, sitorudia tena. Ambia mtoeni kwenye mji huu, hana adabu, anachezea aya za Allah. Sasa wewe bwana Ayubu, wewe watakiwa mfano wa watu hao, ukiwa unatakiwa kukutana na watu kama Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, yeye asingefanya naye munadhara, kwanza angekushangaa, angekuita akakutia bakora, pasua kichwa chako hicho, nendeni mkamtibu nyinyi watu wake. Wakakutibu, ukipona rudisha. Asiyekuwa na adabu na aya za Allah na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema wa ilhaqihi bizumrati almukhalifin almunafiqin almukaththibin, na wangekimbilia juu ya kumuunganisha mtu huyu na kumkutanisha na kundi la mukhalifun, wenye kukhalifu sheria, wanafiki, wenye kukadhibisha. Kwa hiyo bwana Ayubu, wewe ungeunganishwa na hawa ambao ni mfano wao. Sasa huyu ni Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah ta'ala, sio Wahabi huyu. Sasa Wahabi huyo, kwanza Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab amekuja juzi bwana, wala hatumtaji hapa kama yeye alifuata hawa katika msimamo na hakuyazua yale aliyokuja nayo. Kwa hiyo usio kusema nini huyo Wahabi huyo, vile ilivyokuwa akili zenu zimevurugwa kwamba Wahabi, hawajui hata maana ya Wahabi ni nini, sio? Naam. Kauli nyingine ni ya yule ambaye yeye sasa Ayubu, na ndio tunamaliza nayo hii insha Allah, yule ambaye sasa yeye amuiga yeye, anadai kwamba yuko katika madhehebu yake ya Ash'ari, Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala, katika kitabu chake Al-Ibana alipotaja babu dhikri al-istiwa ala al-arsh. Huu ni mlango juu ya kutaja kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arsh. Weka fungua Al-Ibana hii hapa, tunayo hapa Al-Ibana, kitabu hiki hapa mnakiona hiki. Kasomeni kitabu cha Al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari ambaye alitubia baada ya kuwa na madhehebu ya Jahmiya na Mu'tazila, yeye akajitoa akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akaandika kitabu hiki. Wao wanasema si kitabu chake, subutu yaseme maneno hayo. Wewe bwana Ayub, tumekusubiria katika hilo. Anasema hivi, anasema fasamawatu fawqaha al-arsh, mbingu juu Juu yake kuna arsh. Falamma kana al-arsh fawqa as-samawat, pale ilipokuwa arsh iko juu ya mbingu, qal, amesema Allah aliyakuwa ametukuka, aamintum man fi samaa, hivi mmejiaminisha nyinyi na yule ambaye yuko juu? Li'annahu, kwa sababu yeye Allah mustawin ala al-arsh, yeye Allah yuko juu ya arsh, alladhi fawqa as-samawat, ambayo iko juu ya mbingu, arshi ambayo iko juu ya mbingu. Wa kullu ma ala, sikiliza tafsiri ya al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari, ambaye maashaira hawa ashaira wanajiegemeza kwake katika madhehebu yake. Yeye ashawakana zamani huko, lakini ndio ilivyo. Wewe ukianzisha kitu kibaya ukapata wafuasi kama 1000, ukibahatika ukajivua ukatubia kwa Allah, utampata mmoja wawili, waliobaki watakupinga wewe pia, kwamba wewe shetani akuchezea tu, sio? Ndio hawa jamaa. Wa kullu ma ala, na kila ambacho kimekuwa juu, fahuwa samaa, hicho kinaitwa samaa. Sasa bwana huyu tuliposema amintum man fi samaa, mmejiaminisha na yule ambaye yuko juu, anasema kwa hiyo as-samau muhitun bihi. Ajiropokea, ndio maana tunaita hadhayani, mropokaji asielewa anachokizungumza. Kisha asema wal arshu a'la samawat, na arshi ndiyo iliyo juu kuliko hizo mbingu zote, ndio a'la samawat, ndio kitu ambacho kiko juu, ambacho ndio mbingu ya juu zaidi kuliko mbingu zote. Walaisa idh qala, na haikuwa pale aliposema Allah aamintum man fi samaa, yani jamia samawat, haikuwa kauli yake Allah aliposema aamintum man fi samaa anakusudia kwamba ni mbingu zote, kwamba Allah yuko katika kila mbingu, akasema kwamba Allah yuko mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu. La, haikuwa hivyo. Wa innama arada al-arsha, hakika Allah alikusudia arshi alladhi huwa a'la samawat, ambayo hiyo ndiyo iko juu zaidi kuliko mbingu zote. Mpaka mwisho maneno yake rahimahullahu ta'ala. Hizi kauli tulizozitaja, ndugu yetu Ayub, Allah kuongoze katika haki na kuondoe katika haya ambayo umeyaingia. Allah akujalie kuwa katika wanaofuata manhaji ya salafu salih, pamoja na kwamba wewe wakataa. Asema mimi namuomba Allah niepushe kabisa na watu hawa. Yeye anajilaani mwenyewe kwamba Allah niepushe kabisa na watu hawa ovyo ovyo. Sisi watu wa ovyo ovyo, na maana kukupa hujja na dalili za kutosha kabisa katika kuvunja batili zako. Al-adhan. Naam. Baada ya kunukuu aqwali hizi za aimma wa ahlus sunnati wal jamaa, ambao waislamu wote wanaofuata Uislamu wa sawa wanaafikiana juu ya ubora wao na utukufu wao katika khidmatul Islam wal muslimin, kuhudumia Uislamu na Waislamu. Nitaitaja miaka ya kila mmoja, wale ambao mmewasikia kauli zao wote nitawatajieni miaka yao ya kufa wote, ili muone kwamba je, ni watu wajuzi wa mwaka 1000 na sawa. Nitawataja wote ili tumuondoe shaka bwana Ayub. Pengine inawezekana hizi kauli hajawahi kuzisikia kwenye maisha yake, ndio bismillah anazisikia, ndio maana alichanganyikiwa kabla ya hapo akakurupuka. Lakini pia ajue bwana Ayub kwamba ukitaka kumjibu mtu, na hasa katika Ahlus-Sunnah wal Jamaa as-salafiyun, usikurupuke ukaanza akiongea leo mimi naamka naye kesho. Usijichanganye, sio kwako tu, hata kwangu mimi sitaki kukusikiliza wewe nikaamka na wewe kesho. Hayo mambo kwenye dini hayapo, ni ushabiki. Utakiwi bwana Ayubu kuwa hivyo. Wewe inatakiwa unisikilize kwa makini kabisa, alafu uangalie huyu bwana mpaka ana ujasiri wa kuzungumza na ameyatoa wapi. Kama ambavyo na mimi nilipokusikiliza nikajua kumbe bwana kachota hapa hapa hapa, na haya shajibiwa na wanachuoni hivi na hivi na hivi, nikakujibu. Lakini wewe bwana ulikurupuka ukaona kwamba amesema leo taanza kesho. Hili ni tatizo, ni kukurupuka huko, hutaki kuwa hivyo bwana Ayub. Al-Imam Abu Hanifa amefariki mwaka 150 Hijiria, mwaka 150 Hijiria, mwaka sio 1050, 150.
Mwenye kauli ile ya kwamba huyu atakuwa ni kafiri, huyo anayekataa hilo huyo ni kafiri. Al-Imam Al-Auza'i rahimahullahu ta'ala amefariki mwaka 157. Sasa sio kusema mawahabi hao, utakuwa mjinga wa mwisho kabisa wewe. Al-Imam Al-Auza'i wahabi, najua kwa Abu Hanifa huwezi kusema ni wahabi, lakini Al-Auza'i kwa sababu hujai kumsikia kwenye masikio yako unasema wahabi huyo, ukadhani ni zama za Sheikh Albani, akina Sheikh nani, Abu Uthaymeen, Sheikh Rabi na wengineo ambao bado wako hai. Huyo ashafariki zamani sana. Al-Imam Malik huyu pia huwezi kusema ni wahabi, ulimwengu wote utakushangaa wewe. Amefariki mwaka 179 kwa kauli ya rajih, kauli yenye nguvu. Hammad ibn Zaid amefariki mwaka 179 kama Imam Abu Hanifa. Al-Imam Shafi'i ambaye huyo hatuna shaka juu ya kwamba wewe huwezi kumpinga, amefariki mwaka 204. Sawa? Amefariki mwaka 204. Naam. Al-Imam Al-Muzani amefariki mwaka 264. Al-Muzani amefariki mwaka 264, na kabla yake al-Imam Al-Bukhari amefariki mwaka 256, kisha Al-Muzani mwaka 264, na kabla Al-Muzani al-Imam Muslim amefariki mwaka 261. Wote au sio 2061 pia hatujafika huko, sio? Sasa hivi tuko 1446, sio kukurupuka, kakosea huyu, itakuwa 2064, 261 na 264 na 256. Al-Imam Abu Zur'a Ar-Razi mwaka 264. Abu Muhammad Abdullah ibn Muslim ibn Qutayba mwaka 276. Al-Imam Ibn Khuzaima, Imam al-A'imma, Mshafi huyu amefariki 311. Ibn Suraij amefariki 306, sikupangilia kwa idadi ya kushuka na kupanda. Al-Imam Al-Lalakai mwaka 418. Sawa? 418. Na kabla yake Abu al-Hasan al-Ash'ari amefariki mwaka 324. Mwaka 324. Yule ambaye yantasibuna ilaihi wa hum ala dhalika kadhabun, wao ni waongo katika hilo, hawakufuata madhehebu yake. Naam. Kadhalika al-Imam Abdul Qadir al-Jailani amefariki mwaka 561. Al-Imam As-Sijzi yule aliyetaja dhatihi kwa dhati yake akatamka kabisa. Sasa anaweza kutatizika, sasa wao wanazungumza mbona dhati hatuisikii? Na wote hawa waliotajwa walikuwa wanakusudia dhati, lakini huyo akatamka moja kwa moja. Amefariki mwaka 444. Kadhalik al-Imam al-Qadhi Abu Ya'la amefariki mwaka 458. Sawa. Al-Imam As-Sabuni amefariki mwaka 449. Kadhalika al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahumullah ta'ala amefariki mwaka 795. Al-Imam Adh-Dhahabi amefariki mwaka 748. Hawa ndio tuliowataja katika akwali zao wanachuoni wote hawa katika kurun za nyuma kabisa huko. Tunafahamiana, kwa maana sio watu wa juzi wala jana, ni watu wa zamani. Sasa katika mambo aliyotaja huyu bwana Ayub, namjibu kabisa. Alisema hivi, mjibu Imamu Nawawi na Ibn Hajar al-Asqalani. Al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala amefariki mwaka 676. 676, na Ibn Hajar al-Asqalani amefariki mwaka 852. Tunafahamiana? Akasema wajibu hawa kwa sababu wao wanasema hivi kinachoshuka ni rahma na malaika na nini na amri. Na kweli wamesema hivyo, si hatukatalii bwana Ayub, lakini hawa waliathirika na hilo wamebainisha wanawachuoni kadiman, kabla wewe hujazaliwa.
Washayabainisha hayo. Hawa walipata nazalla pamoja na kwamba hawatolewi katika Ahlusunnati wal Jamaa kwa sababu wao ni mujtahidun, ni mujtahidun. Wal mujtahidu yusibu wa yukhti'u, mujtahidi anapatia na anakosea, na anapopatia falahu ajrani, ana ujira mara mbili, ujira wa kujitahidi na ujira wa kusibu. Wa idha ijtahada fa akhtaa falahu ajrun, na anapojitahidi akakosea anapata ujira mara moja, anapata ujira mmoja. Sasa hawa walipata ujira mmoja wa kujitahidi, haya mambo wao waliathirika. Lau kama ingewafikia lile ambalo hawakuathirika na mazingira waliokuwa nayo, wasingeyasema haya, wamepewa udhuru katika hilo. Lakini jambo la pili, hawa sio hujja. Sasa sio kakaa kwenye mihadhara kwanza, Al-Imam an-Nawawi amesema hivi, Al-Imam fulani, Al-Imam Ibn Hajar. Hawa wamechelewa, wamechelewa kabla al-Auza'i, Abu Hanifa, kabla Imam Malik, Al-Imam Ash-Shafi'i, Al-Imam Ahmad, kabla Hamad ibn Zaid, Al-Muzani, Al-Bukhari, Muslim, Abu Zur'a, Abu Abdullah ibn Qutayba ibn Muslim ibn Qutayba, Ibn Khuzaima, Ibn Surayj, Al-Lalakai, Abdul Qadir Al-Jailani, kadhalika al-Imam As-Sijzi, Al-Qadhi Abu Ya'la. Hao wote wametangulia na wote wamelithibitisha hilo. Hawa wakaja kulipinga, hawazingatiwi katika hilo. Kwa hiyo hilo futa, usirudie tena kuanzia leo kuanza kuniuliza jibu Imam Nawawi, jibu Ibn Hajar. Tutakwambia na wewe wajibu hawa waliowatangulia hawa ambao ndio mashekhe wa mashekhe wa mashekhe wa mashekhe wa mashekhe wao, wana aqida ya Ahlus Sunnah wal Jamaa na wanakariri hilo. Kwa hiyo usirudie tena kuwaleta hawa, hawa sio hujja katika mambo haya, wameteleza, Allah awasamehe katika hilo, na wao si maasumun kama walivyosema hao waliotangulia. Kullu minna yu'khadhu qawluhu wa yurad, kila katika sisi inachukuliwa kauli yake, yu'khadhu qawluhu wa yurad, inachukuliwa kauli yake na inarejeshwa, isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu yeye ni maasum, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Kwa hiyo bwana Ayub, hawa waache, usiwaseme tena. Naam, hapa tutakuwa tumemaliza upande wa kwanza wa bwana Ayub katika jambo la kuthibitisha uluwillahi ta'ala ala arshihi, na kadhalika nuzulu rabb tabaraka wa ta'ala ila samai dunya hina yabqa thuluthu al-layl al-akhir. Tunaendelea na upande wa pili, sehemu ya pili, sababu leo tunataka tumalize muhadhara wetu insha Allah. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atumakinishe katika hili. Sehemu ya pili nitaeleza maelezo mafupi tu. Mimi nilimkosoa katika khutba yangu bwana Ayub huyu kipindi hicho aliposema antal muqaddimu wa antal muakhiru. Sawa? Yeye amezungumza katika muhadhara wake mrefu wenye lisali moja na dakika 49 na sekunde 43. Anaongea tu. Yeye kazi yake kuropoka tu. Ropoka ropoka. Yani anataka kujibu antal muqaddim antal muakhir, na ile ya katika sira akaongea lisali moja dakika 49 na sekunde 43. Anajibu mambo haya mawili, lakini matusi, kebehi na ujeuri na ufedhuli ndani yake kama kawaida yake tulivyomzoea. Kuanzia dakika ya 36 na sekunde 19 amesema hivi.
Sasa asema nitakupeni mfano, yani mfano wa mimi kutokuwa na elimu, Yani mfano wa mimi sasa kutokuwa na elimu. Napewa mfano wa mimi kutokuwa na elimu. Mimi namnukuu katika makosa mawili. Makosa ambayo makosa hiyo ndio sababu ya mimi kutokuwa na nini? Na elimu, kwa kuwa nimekosea sasa sina elimu. Mtu ambaye anaambiwa sisikilizwi hapo, sipatilizwi yani, Nakosolewa kwa makosa ambayo sasa mimi, mtu ambaye hanisikilizi huyu, usimsikilizi sasa sijui ukasikiaje? Lazima alikuwa ukae unisikilize, ndio maana ukaanza kunikosoa bwana Jamada. Asasema nitakupeni mfano. Mimi namnukuu katika makosa mawili. Kosa la kwanza, ana miaka kama mitatu alikosea siku moja, Alikosea siku moja, alikuwa anatafsiri hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anta almuqaddimu wa anta almuakhiru. Yeye akasema anta almuqaddimu, wewe ndiyo mwenye kutangulia, wa anta almuakhiru, na wewe ndiyo mwenye kuchelewa. Asema hivi, anachelewa wapi sasa Allah subhanahu wa ta'ala? Inaonyesha kwamba ni kijana hana misingi ya elimu. Maanake ni kijana ambaye hana elimu, ndio maana yake. Haya, tuseme mimi haya maneno anta almuqaddimu wa anta almuakhir ni hadithi ya Bwana Mtume, na mimi hadithi hiyo kweli niliwahi kuisoma, na hadithi hii niliisoma, ye asema miaka mitatu. Sasa mimi namwambia tuisome miaka mitatu, toka niisome hii ni mwaka wa 15.
Huyu jamaa muongo huyu, eti huu ni mwaka wa 15. Asema
Sasa mimi namwambia tuisome miaka mitatu, toka niisome hii ni mwaka wa 15 ama wa 16, nitoka mwaka 2009, na nina imani yeye kahadithiwa tu hajasikia. Narudia tena hii hadithi hii ambayo yasema Allahumma ghafir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni anta almuqaddimu wa anta almuakhiru la ilaha illa anta. Nilisoma hadithi hii mwaka 2009 pale kwenye hadhara ya sahibu wangu Adamu Khalifa kwa Sheikh pale Khalifa Rajabu pale 2009. Kipindi hiko naanza ndio mambo yanaanza anza dawa, ndio naanza ile kusoma, mara umesoma umetetemeka na nini, ndio hivyo nilivyokuwa tu pamoja, yani ni mchanga katika kusimama pale mbele za watu. Na hivi alivyosema kwamba huyu katafsiri wewe ndio mwenye kutangulia, ni mjibu ni kweli bwana Jamada, mimi nilitafsiri hivyo, ni kweli, nakubali hii, nakubali kabisa, wala sikatai. Na hiyo anta almuakhiru, ndiyo ni kweli nilijisema kwamba wewe ndiyo mwenye kuchelewa, nakubali wala sikatai, sikatai kabisa. Lakini huyu kahadithiwa.
tajataja upuuzi wake hapo mpaka mwisho, mpaka dakika ya 40. Nataka mtamsikiza muhadhara wake mpaka dakika ya 40. Sawa. Huyu bwana anasema ni miaka 15 au 16. Muongo. Kama sio miaka mitatu ni miaka minne. Mimi nilisema hivi, kama miaka mitatu, kama inahtamili baina ya miaka mitatu mpaka minne, inawezekana ikawa hivyo, au ikawa miaka miwili, kama wanavyosema Waarabu wakisema takriban, mara nyingi wanakusudia haidhuru kupungua kidogo au kuongezeka kidogo. Sasa mimi nisema kama miaka mitatu hivi nilikusudia, na ni kweli, na wallahi wa billahi wa tallahi, namwapia Ayub, mimi nilimsikia kwa masikio yangu, wala sikuhadithiwa na mtu. Alikuwa imma, sikumbuki ni msikiti huo wa Kifumbini hapo au msikiti wa pale fisabilillah, sikumbuki bidhabti katika maeneo aliyokuwepo, lakini aliyatamka maneno haya, ima miaka mitatu au minne. Hili kosa yeye akataja makosa ambayo kwamba kama kukosea akakubali sasa hilo kosa. Hata shehe wake anakosea, akataja maneno hapo, amuombe radhi kwa sababu amekosea adabu shehe wake, kwamba hana elimu kwa kukosea kwake, akataja baadhi ya akhta ambazo shehe kuzikosea shehe. Sasa mimi namwambia hayo mambo hayo, rejea katika sauti ya Sheikh Fahdi Abdallah Hanain, Allah muhifadhi, alipokuwa akimjibu mtu mmoja anaitwa Abdul Majidi wa Pongwe, Abdul Majidi Kitogo maarufu, ambaye sasa hivi yuko Mbeya huko, alipojibiwa na Sheikh Fahdi, rejea huko kwenye sauti yake alafu usikie, alafu tukuulize wewe, huyu Abdul Majidi aliishia wapi? Mbona hakujibu? Au bado avuna mpunga huko? Huyu Abdul Majid bado avuna mpunga, hajamaliza tu, sio?
Tunamsubiria akimaliza kuvuna mpunga aje amjibu Sheikh Fahdi katika hilo. Na ni kweli tunaweza kusema Sheikh aliteleza katika lile la yajibu alaina taalluma, kama alivyosema yeye, alivyonukuu, alivyomnukuu. Na haikuwa darasa maalum ya mimi nakumbuka nilikuwa katika darasa ya Sheikh, haikuwa ni darasa maalum ya al-usulu thalatha. Yeye aliuliza swali kwamba anasemaje Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, watu wakasema kwa sauti za chini, yeye akakariri yale maneno. Hii inaitwa sabqul lisani. Kama wewe ulivyosema fala yasbuqu badala ya fala yabsuqu, tunakwambia wewe ni sabqul lisani hiyo. Ndio maana tulikupa udhuru tukasema hapa hatukutandiki bakora, tutakuacha kwa sababu hii umeteleza. Lakini kutafsiri ukasema anta almuqaddim, wewe ni mwenye kutangulia, wa anta almuakhir, na wewe ni mwenye kuchelewa, haya ni makosa ya kielimu. Hujui maana yake, yani maana yake hii hujui maana yake, wala hujui unachokisema, unajiropokea tu. Ndio maana nikakuuliza Allah akachelewa, akachelewa wapi? Sawa, ndio maana nikakuuliza hivyo. Sasa usijitetee miaka 16 15, usitaki kujikosha bwana Ayubu, hapa umekosea, na ulikosea kosa kubwa la kutafsiri kwamba Allah ni mwenye kutangulia na Allah ni mwenye kuchelewa. Si sawa sawa. Sasa ni wewe ni mwenye kutanguliza na wewe ni mwenye kuchelewesha, ndio tafsiri ya sawa. Alafu anaioje eti kwani ulinisikia wapi baada ya hapo kuyasema maneno haya? Asi ndio ushayajua sasa baada ya kukosolewa. Sababu Sheikh alimgusa siku moja na yeye ameelezea huko. Sheikh wake siku moja akazungumza kwenye darsa kwamba nimemsikia mzungumzaji mmoja, kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kuzungumza. Tena anasema kwa sababu wanataka waseme wao peke yao. Ala kulli hali hilo tumelimaliza. Jambo la pili kwenye lisaa saa 1 na dakika 8 na sekunde 54 akasema twende katika jambo la pili. Akaongea ongea hapo akasema, kisha asema hivi.
Asema hivi, kosa lengine ambalo amelikosea katika wiki mbili zilizopita, ambiwa wiki mbili zilizopita. Haya. Au wiki moja katika maneno niliyoyasikia akizungumza katika maneno, anasema alipokuwa akitafsiri kitabu Khulasatu Nuril Yaqini, akifundisha kitabu hicho kwa sababu yeye ni mzee wa matusi, kuwatukana Ahlus Sunna, akasema lama ra'at Quraishun anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam sara lahu a'wanun wa ansarun, sara lahu a'wanun wa ansarun. Azungumza hivyo tu pamoja hapo. Huyu bwana Jamada, kosa la pili ndio kama hivyo anavyozungumza, asema kwamba mimi wakati na tafsiri ya kitabu kinachoitwa Khulasatu Nuri al-Yaqini fi Sirati Sayyidil Mursalin, asema ambiwa aninukuu na mnukuu, yani hapa kaninukuu, asema akasema lama ra'at Quraishun anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama swara lahu a'wanun wa ansarun, asema kwamba mtume amekuwa, na mnukuu maneno yake kwamba mtume amekuwa na maswahaba na answari. Yani lama ra'at Quraishun, wakati walipoona Makuraishi, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallama swara lahu a'wanun wa ansarun. Sasa yeye akatafsiri, ananiambia mimi, asema hivi kwamba mtume amekuwa, na mnukuu maneno yake, amekuwa na maswahaba na maanswari. Ambiwa mimi nilitafsiri kwamba amekuwa na maswahaba na maanswari.
Sasa yeye akaninanga hapa. Akasema sikiliza alivyokuwa ananizushia. Jamani usinizushie, akazungumza maneno mengi ambayo sitoyakariri, hayana faida, lakini kwa ufupi akawa ananikosoa hasili ya maneno yake kwamba sawa sawa ni sio anna nabiyya, sawa sawa ni anna rasula, bwana Jamada. Kwa hiyo akaweka audio yake ile aliyozungumza kwa anna rasula, na mimi audio yangu niliyosema anna nabiyya. Kadhalika sara lahu a'wanun. Sasa tukuulize bwana Jamada, a'wan umeitoa wapi? Sara lahu ashabun, sawa sawa, na kweli ndivyo ilivyodhibitiwa katika kitabu. Sawa? Na nikamwambia sisi ambapo tumeteleza tutakwambia tumeteleza. Mimi siku moja nilikuwa nakuja hapa darasa, sababu mimi wa kawaida simsikilizi. Hapa Allah amenijalia nimepata audio zake.
Nitumiwa na mtu mmoja sio kwenye grupu lao, akanitumia alipoona Jamada sio ananijua huko, akanitumia audio zake mbili, ile radi ya kwanza na radi ya pili, kisha nikapata ile maswali yake ambayo nimeanza kuyajibu. Sasa katika maneno yasema katika ittifaqu Quraish ala qatli rasuli sallallahu alaihi wasallam, mtunzi wa kitabu anasema lamma ra'at Quraish anna ar-rasula, mimi nisema anna an-nabiyya, nilimnukuu kwa sababu mimi nilikuwa njiani natembea ninakwenda darasani. Sasa nilivyomsikiliza nikahisi, kwa sababu mimi nimezoea sehemu ile ni awan, nilikuwa nimeikariri kimakosa mimi kama mimi, nikamkosoa hivyo kwamba awanun kwenye sehemu ya awan nikamkariri hivyo, na kwenye anna nabiyya nikamkosoa hivyo, lakini sasa ni anna rasula, sawa. Na kwenye swara lahu ashabun ni sawa sawa, ni ashabu kweli, sio awan. Sasa huyu bwana huyu Ayub yeye hajajua mahallu nizai ni wapi baina yangu mimi na yeye. Kwa nini namwambia huna elimu? Mimi ugomvi wangu hauko kwenye awan na ansaru, hauko kwenye annabii na awan. Ugomvi wangu kwenye kutafsiri hiyo ashabu hiyo hiyo ashabu hiyo na nini na awan. Waarabu wana maneno yao, wanasema alipotaka kumtia wanja mwanamke akamtoboa jicho. Huyu Ayubu alipotaka kutia wanja maneno yake akayasafisha, akayatoboa, akayaharibu. Kwa maana alitaka kumtia wanja mwanamke akamtoboa jicho, hakuweza kumtia wanja vizuri. Yeye hajajua mimi kwa nini namwambia huna misingi ya elimu kwenye ashabun wa ansarun. Hapa bwana Ayub kinachozungumziwa lamma ra'at Quraishun anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, watu walipoona makuraishi kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam sara lahu ashabu wa ansarun, amekuwa yeye na ashab wafuasi, wa ansaru na watetezi, ndio sawa sawa, wala sio ashabu maswahaba na ansar sio ansari wa Madina. Kwa nini nasema hivyo? Hapa muallif anataka kuelezea hali ya makuraishi kuafikiana juu ya kumuua mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale makuraishi walipoona mtume sallallahu alaihi wasallam ashakuwa na wafuasi na watetezi, wafuasi hao ndio hao hao watetezi, ima moja wawe ni muhajirun au ansar, ndio hao hao wafuasi na ndio hao hao watetezi wa mtume sallallahu alaihi wasallam, na si wewe kuwatenganisha kwamba ashabu wanakusudiwa muhajirun na ansar ni ansari wa Madina. Sasa wewe nakuomba urudi kwa shekhe wako akufundishe upya sehemu hii, akueleze kwamba hapa ashabu wanakusudiwa ni wafuasi na ansar ni watetezi. Sasa kwa hiyo yudafiuna anhu utaiweka wapi? Sasa wewe wajua Kiarabu kweli? Wanaomtetea yeye. Naam, hao ansar, yani hao watetezi wanaomtetea yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumkinga na maadui. Kwa hiyo Makuraishi walipoona ashakuwa na wafuasi na watetezi, ambao wafuasi ndio hao watetezi. Kwa hiyo nenda kawaambie wanafunzi wako kwamba hapa niwafundisha kwa makosa. Ama lile la mimi kukunukuu vibaya, pia na yeye kuna sehemu ameninukuu vibaya. Hii jambo la kuninukuu vibaya. Mimi niliposema wa huwa alqahiru fawqa ibadi, mimi tafsirije? Nisema na yeye Allah ndiye mwenye kuwatenza nguvu waja, yuko juu ya viumbe wake. Yeye akanukuu akasema na wewe wa huwa alqahiru fawqa ibadi, anasema mimi nimesema hivi na yeye Mwenyezi Mungu. Kwanza mimi sijasema Mwenyezi Mungu, ananisingizia kama unavyosema mimi nimekusingizia na wewe unanisingizia. Mimi sisema Mwenyezi Mungu. Na yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nguvu ambaye yuko juu ya waja wake. Mimi sijasema hivyo, rejea katika sauti yangu. Kwa hiyo kama nikunukuu wewe, kama nimekunukuu vibaya na wewe hapo umeninukuu vibaya, sawa. Lakini nizaa iko kwenye ashabun wa ansar. Pamoja kama mimi nisema awanun, sawa sawa ni ashabun, ashabu wa ansar, wafuasi na watetezi. Mimi nimesema watu wa kumnusuru ndio hao hao watetezi. Huko mbele ya hutuba nikasema watetezi. Sasa Ayub, rudi kwa shekhe wako akufundishe upya jambo hilo. Tumefahamiana? Kwa hilo jambo. Jambo la pili alinikosoa akasema hivi, halafu wewe Jamada, hiyo tafsiri ya kwamba swara lahu ashabu, amekuwa na nini, tujalie hiyo maswahaba anayosema yeye. Sasa tunasema amekuwa na wafuasi. Swara ni katika akhawatu wakana, ile ile kana, asema hivyo. Kwa hiyo inafanya kazi ya kana. Kwa hiyo hapa ashabu ni ismu ya kana, kwa maana iliyochelewa. Hayo hakuna sijajua kwenye jurumia bana. Sasa Anasema kwa hiyo swara halahu ashabu, mimi nikasema, kwa hiyo akasema nimemsingizia sehemu nyingine, nikasema hivi, yeye nimemnukuu vibaya, kwani nimemnukuu vibaya? Yeye alisema wamekuwa kwake yeye maswahaba, wamekuwa kwake yeye na maswahaba. Sasa Ayubu ujue Kiswahili, huyu Ayubu ni Mdigo. Wewe bwana ni Mdigo, mbona hujui Kiswahili sasa? Waswahili hawasemi hivyo. Wewe ukitaka kujua rejea katika Suratul Kahfi, uangalie Sheikh Faris alivyotafsiri wakana lahu thamarun, na kupa kazi hiyo homework, nenda kaangalie wakana lahu thamarun, alafu nenda ukatwambie amesema hivi, na yalikuwa kwake yeye mali nyingi, au zilikuwa kwake yeye mali nyingi, kasema hivyo. Rejea tafsiri zote za Kiswahili kwenye wakana lahu thamarun, sawa? Na Waswahili hawasemi hivyo, wasema yule bwana alikuwa na mali nyingi. Kiarabu chake akasemaje? Wakana lahu amwalun, na alikuwa yeye ana mali nyingi mathalan, sawa? Si zilikuwa kwake yeye mali nyingi, hicho Kiswahili. Alafu akajitamba sasa, akajitamba na kujitamba, hata watu wa huko bara kwenu huko Jamada wananiuliza kuhusu kunyoosha ibara. Wewe bwana wewe, kina nani hao wajinga wasiojitambua kukuuliza wewe? Haiwezekani bana. Labda kwa kuwa watu wa kule nyumbani hawajui Kiswahili vizuri, ndio maana wanakuuliza. Kama wanakuuliza kweli, alafu wale si watu gani hawa wanaotaja wewe, kwamba watu wa bara huko kwetu wanamuuliza kuhusu kunyosha ibara, kwa sababu kuna sio kwamba hawajui, ila wanataka niwanyoshee ibara. Ah, bwana Ayubu wewe, mbona muongo kiasi hicho? Ala kulli hali akazungumza maneno ya kejeli humo, akatukejeli sisi, akazungumza maneno mengi yasiyokuwa na maana. Kwa hiyo haya ndio majibu yetu kwake bwana Ayubu katika vipengele hivi. Naam. Baada ya kumjibu haya, ameongea mambo mengi ambayo mengine hana faida ya kumjibu. Nimejibu kwenye haya kwa sababu niyazungumza kwenye khutba. Ningekuwa siyazungumza kwenye khutba pia singeagusa haya mambo aliyozungumza. Naam. Bwana, kabla ya hapo nampa nasaha bwana Ayub. Bwana Ayub mimi nampa nasaha katika jambo la ithbatu uluwi llahi ta'ala ala arshihi wa ala khalqihi. Kasome kitabu Sharh Sunna lilMuzani. Huyu ni shekhe wako, huyu shekhe wetu na ni shekhe wako mshafi huyu, katika mlango wa as-sifat na mlango wa al-ulu, kasome. Kadhalika kasome kitabu Tauhid libni Khuzaima, huko utakutana makombora atakupiga mpaka kichwa kipasuke hicho. Na yeye ni shekhe wako pia, katika mashafi wakubwa kabisa wa mwanzo mwanzo. Angalia katika aliposema babu dhikri albayani anna Allah azza wa jalla fi samaa, angalia mlango huo. Kadhalika kasome kitabu cha Alimamu Swabuni Aqidatu Salaf wa Ashabul Hadith cha Alimamu As-Sabuni. Kadhalika kasome kitabu cha Imamu Dhahabi kitabu Al-Ulu, kakisome kitabu hiki ndio utapata faida nyingi sana, kwa sababu yeye pengine ukasema huyu amesoma kwa Ibn Taymiyyah kaathirika, sio? Tunakusubiria na hilo pia, alafu tuambie hizo nukuu amezinukuu kwa Ibn Taymiyyah, kwa sababu yeye kanukuu madhhabi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa na aqwali za tena kwa riwaya zake. Sasa wewe kasome, alafu tuambie huyo kachukua madhehebu ya Ibn Taymiyyah kwa sababu humtaki, alafu tukusubirie hapo. Hivi vitabu visome na vitabu vingine vya aqida kama kitabu al-Ibana an usuli ad-diyana li Abi al-Hasan al-Ash'ari, kasome kitabu hicho na vinginevyo, al-Ghunya kama tulivyoeleza hapo, soma huko. Yote hayo kayapitie bwana Ayub. Kisha nasaha kwa watu wa mji huu wa Pongwe. Mimi nawanasihi watu wa Pongwe, huyu kijana huyu Ayub Muhammad mzee, Allah muongoze na tuongoze sote. Akida yake ni mbovu, na akida yake ni akida ya kufuru, kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi hatusemi kama alivyotuambia sisi. Maana mimi ameniita mnafiki katika audio zake hapa, anasema mnafiki wewe, eti mimi mnafiki, maana kwa maana kama amenikufurisha. Sasa mnafiki ni kafir ambaye anaficha ukafiri wake anadhihirisha Uislamu. Allah msamehe kwa kunikufurisha. Allah kusamehe bwana Ayub kwa kunikufurisha. Lakini ufahamu kwamba man qala li akhihi ya kafir, asema atakayemwambia mmoja wenu kwamba ewe kafiri, basi afahamu kwamba mmoja wao katika wao ni kafiri, ima ni wewe au mimi. Lakini Allah kusamehe, mimi najua umesema kwa sababu umezoea mtaani mitaani, sira yako ya kusoma pia haifahamiki, unarukaruka tu enda huku enda kule. Kwa sababu ya hilo hujui maana ya munafiki ni nini, wasema tu. Sasa sisi hatukufurishi na tukwambia una itikadi ya kikafiri. Sasa huyu mtu huyu msimpelekee wanafunzi kusoma, nyi watu wa Pongwe, mkweni waelewa.
Huyu bwana atawaharibu watoto wenu, atawapa itikadi ya kikafiri. Kesho na kesho kutwa akishafika miaka 18 hawa watakuja wanakaa kama yeye wanaropoka. Allah fi kulli makan, Allah fi kulli makan, watakujiropokea tu. Hawa Allahu mawjudun bila makanin wala jihatin wala yajri alayhi zaman. Watakuja na itikadi hiyo, na nyinyi hamtoikubali, kwa sababu mimi naamini itikadi yenu nyinyi ni Allah yuko juu, ndio itikadi ya watu wa Pongwe. Mimi naamini hivyo, isipokuwa wale waliofisidika akili zao tayari washaribika akili, kama Ayubu alivyoharibika akili zake. Anasema mimi na akili mbovu. Sasa sijui kati ya mimi na yeye mwenye akili mbovu ni nani. Akili za hovyo, anasema mimi na akili za hovyo. Sasa kati ya mimi na yeye si nani ana akili za hovyo kwa mujibu wa nususi hizi? Sasa atawapa akili za hovyo hawa watoto wenu, msimpelekee watoto wenu. Haya maneno anayachukia sana, kwa sababu katika sehemu amegomba sana katika audio, ni sehemu ya kumwambia, nilipomgusia tu kwamba ana watu watatu si wangapi, watu hawamkubali, akakasirika sana. Na kweli hawamkubali. Sawa? Watu hawamkubali bwana Ayubu, na nina uthibitisho na hilo. Sawa? Ayubu watu hawamkubali. Kwanza, ushahidi wa kwanza ni darasa yake, hawahudhurii watu. Ya pia wallahi wa billahi wa tallahi, nawapa faida mimi. Kuna watu wananipigia simu kutoka Machinjioni, Sumbawanga, Sanawari. Wakimaliza alfajiri wanachukua vitabu vyao, wanakaa vibarazani wanasoma. Acha kutudanganya bwana Ayubu. Kwanza watu, nitaka nikwambie, kuna wanawake wajawazito wanashtaki kwamba wakisikia maneno yako wanatapika, wanasikia kinyaa, kwa sababu wewe ni mtu wa kutukana tukana tu. Lijue hilo Ayubu, unapigia watu kelele alfajiri. Acha kuwapigia watu kelele, maneno yenyewe ndio haya ya upuuzi upuuzi. Afadhali ungekuwa fundisha ilmu basi. Kipengele kimoja salafi wa hovyo hovyo, kipengele kimoja Allah hayuko juu ya arshi, kipengele kimoja Allah hashuki. Koma hiyo tabia bwana Ayubu, watu wanachefukwa na wewe, bali wengine washakuita, tuna uthibitisho tena, watu wenu nyinyi wenyewe washakuita na kunasi, bana wewe tumekukaribisha hapa ujenge msikiti, wewe kazi yako kutukana tu, huna lingine wewe. Washakuita wewe. Hata hajasema msingizia, nikitaka tutawataja hapa Naam. Kadhalika jambo lingine ambalo tunathibitisha kwamba Ayubu hawamkubali, bali yeye hata walimu wake hana adabu. Mimi katika maneno nikasema hana adabu, na hana adabu kweli. Huyu hakubaliwi na watu wa Pongwe. Misikiti yote najua ya Pongwe ila kidogo sana hawamkubali huyu Ayubu huyu mnayemuona. Ndio maana amejenga msikiti wake hapa na anapigia kelele hapa. Hakubaliwi na watu, anakorofishana kila anayemiliana naye. Miongoni mwao mwalimu wake, mwalimu anaitwa Mwalimu Hamisi Darasa. Watu wa Pongwe watakuwa wanamjua Mwalimu Hamisi Darasa. Kakwazana naye huyu. Sasa atuambie uongo. Mimi siyakwazana naye, tutampigia simu tumuulize, wewe Sheikh Hamisi Darasa, wewe mwalimu wake wa kwanza Sheikh Ayubu huyu hajawahi kukosea adabu wewe Sheikh Hamisi Darasa? Nene mkamuuliza Ayubu, Sheikh Hamisi Darasa ulimfanya nini? Mwalimu wake huyu hana adabu, huyu anamwambia wewe huna elimu ya kunifundisha mimi. Akamfanyia firigisu wewe mpaka akatoka Pongwe, kwa sababu ana adabu huyu. Huko misikitini huko hawamuelewi watu, sio msikiti ule wa Karelini wala huo si wa wapi, misikiti yote wanamkataa. Ndio maana anapata uhuru, anapumua sasa kupata msikiti ule pale. Yote hata nataka tukwambie wewe huna adabu. Msikiti wa pale Kifumbini walimtimua. Kwani nani asiyejua? Huo msikiti wa Kifumbini walimfukuza sababu ya kukosa kwake adabu. Wakamfukuza sababu hana adabu. Hivi mnavyomuona ndivyo alivyo, hana adabu. Lakini sisi tumuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amuongoze. Na ndio maana tukamradi hapa. Raddi ni kumrejesha mtu katika usawa, arudi katika usawa, aache hizo fujo zake anazozifanya, kae chini asome ilmu sahihi, na Allah muongoze katika hilo. Na ikiwa hataongoka basi Allah atuepushe na shari zake, atuweke mbali naye huko na shari zake. Hizo ni nasaha zangu kwa watu wa Pongwe. Namalizia mhadhara wangu kumuuliza Ayubu maswali. Nimeandaa maswali 10 kwa ajili yake ili ajadiliane na mimi, aendelee na mjadala huu. Inatakiwa nijibu maswali haya. Usipoyajibu wewe Ayubu, usirudie kujadiliana na mimi. Haya maswali nitakayokuuliza, nitakuuliza kwa mujibu yale niliyozungumza yote, nitakukusanyia kwa maswali 10. Alafu haya maswali ukija kupanda usikurupuke. Nakwambia kabisa kama ulivyoniambia mimi. Usikurupuke kama ulivyokurupuka mara ya kwanza. Ukaja kukimbilia kunijibu wakati hujasikiliza wala hujasoma akwali za wanachuoni, hujathibitisha, usikurupuke. Jibu maswali haya. Ukiyajibu insha Allah mimi nitaenda na wewe jino kwa jino, Ila an yasha Allah subhanahu wa ta'ala ma dumtu hayya wa as'alu Allah al-afiyata wassalam. Mpaka utanyooka bwana Ayubu. Wewe ulisema mimi nimeingia msitu wenye vibwengo. Sasa mimi nakwambia nimekuja na moto wa kuvichoma hivyo vibwengo na huo msitu wako. Lakini mimi nikakwambia wewe umetikisa meza yenye vinywaji vya gharama. Maadamu ushavimwaga utavilipa. Na kuvilipa kwake ni kujibu haya maswali haya, uyajibu kwa mujibu wa kauli tulizozitaja na nyinginezo ambazo ziko za wanachuoni. Swali la kwanza bwana Ayub, baada ya kuletewa hizi hoja zenye nguvu zinazovunja mashiko yako ya batili, bado unashaka kuwa Allah yuko juu ya arshi kwa dhati yake? Na je, una hoja za kutetea msimamo wako huo wa batil? Swali la kwanza hilo. Nalirudia tena. Je, baada ya kuletewa hizi hoja zenye nguvu wewe bwana Ayub zinazovunja mashiko yako ya batili, bado unashaka kuwa Allah yuko juu ya arshi au Allah yuko juu ya viumbe wake? Na je, una hoja za kutetea msimamo wako wa batil? Swali la kwanza hilo. Namuuliza Ayub, akija kupanda, ukija kwenda hapo kwenye msikiti wako kujirekodi, kwa sababu pia tunataka rekodi zako, kwa sababu tusipopata rekodi sisi tutakujibu, sababu hatuna muda wa kusikiliza barabarani. Tunakuwa tunaingia darasani, tunatoka. Kwa hiyo unasikiliza neno moja moja, ndio maana tunakunukuu pia kwa vibaya. Sasa hatutaki kunukuu kwa vibaya. Alhamdulillah nimepata ashirika zako hapa, nimekusikiliza kwa makini. Sasa na mimi nataka urekodi tena, warekodie Waislamu wale uliowapelekea vurugu kwenye hilo grupu lako hilo na kwenye YouTube yako huko, uwapelekee tena Waislamu, jamani huko nimenangwa, wakakusaidia. Na kusanya watu wote wenye msimamo wako wakusaidie maswali haya, na wallahi hawatoyajibu mpaka kinasimama kiyama, au ila yaritha Allahu al-ardha man alaiha. Swali la pili, je, pakisemwa fauqa ibadihi panakusudiwa kabla ya mbingu kama ulivyodai? Yani pakisemwa Allah aliposema wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, je, panakusudiwa ni kwamba fauqa ibadihi maana yake Allah yuko kabla ya mbingu ya dunia hii kama ulivyodai wewe? Ni jibu. Na hapo nafikiri utakuwa ushajifunza kwenye muhadhara, ushasikiliza huo muhadhara nilivyokujibu, utajibu kwa mujibu wa vile tulivyokueleza. Kama utashindwa utasema, tutakusaidia, tutakariri tena maneno haya. Sasa wewe ulivyodai hivyo kwamba fauka maana yake ni juu kabla ya mbingu, je, ni kweli hivyo? Swali la pili. Swali la tatu, je, herufi ya fi, haya ni maswali yako binafsi, sasa sio kapelekea mashekhe, kiwapelekea wakakusaidia huko, je ujibu. Je, herufi ya fi inafidisha dharfia peke yake kama ulivyodai? Pakisema fi ni kwa ajili ya dharfia peke yake kama ulivyodai bwana Ayubu, au ina maana nyingine zisizokuwa hiyo? Jibu swali hili bwana Ayubu, usikimbie kwa sababu ushayasema. Swali la nne, je, ulipodai kuwa tuna itikadi ya kuwa Allah, sikiliza alivyokuwa hana adabu huyu bwana katika maneno yake aliyosema, mimi nitayasema kwa maslahi, lakini wallahi napata mpaka kigezi cha kuyasema, lakini yeye hana haya, anaropoka tu. Anasema hivi, yeye alisema hivi nilipomwombea Allah muongoze katika khutba hii, akasema Allah niepushe kwenda kwa watu hawa wenye itikadi ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana, kwa sababu tunadai kwamba Allah amekaa juu ya arshi, kama imetegemea arshi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ana kile kinacholazimu kukaa juu ya arshi. Nafikiri mshanielewa. Sasa mimi nitamtamkia kwa sababu kama alivyotamka, na Allah subhanahu wa ta'ala ametukuka na lile ambalo limelisema huyu kijana, kutukuka kulikokuwa kukubwa. Uliposema bwana Ayub kuwa tuna itikadi ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, mimi naona kigezo cha kulitamka hili neno. Aliposema je, ulipodai kuwa tuna itikadi ya kuwa Allah ana matako, akasema hivyo subhanahu wa ta'ala amma yaqulu hadha adh-dhalim uluwan kabira, una ushahidi juu ya madai yako au umejiropokea tu? Atupe ushahidi wa kwamba sisi tunaitakidi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza atupe ithbati kwamba sisi ahlus-sunna tunadai kwamba Allah amekaa juu ya arshi, alafu atupe lazimu yake kwamba Allah subhanahu wa ta'ala na kile kinacholazimu kukaa juu ya arshi. Hana adabu huyu kijana. Swali la tano, alijibu hili swali pia. Swali la tano, je, unaposema Allah yupo pale alipokuwa kabla ya kuumba viumbe vyake, una dalili yoyote au umeamua kufuata maneno ya watu wa batili mfano wako? Kwa sababu katika maneno anasema kwamba Allah yupo pale ambapo alipokuwa kabla ya kuumba. Sawa? Tujalie hivyo. Tujalie ni hivyo, sio? Sasa je, tupe ushahidi wa salafu salih katika hilo.
Naam. Jambo lingine, lakini analisema hili kwa ajili ya kupinga kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hana jiha, lakini haelewi jiha ni nini. Yana kusudia jihatu sita. Tamuuliza swali lingine. Kadhalika unaposema Allah yupo bila mahali wala upande wala hazimpitie zama, yani Allahu mawjudun bila makanin wala jihatin wala yajri alayhi zaman. Je, hiyo ni aya? Swali la sita hili. Je, hiyo ni aya au hadithi au kauli ya salaf? Salafi gani aliyetamka kauli hii, au umewafuata watu wa batil katika hilo? Tunamuuliza hiyo ni aya au hadithi au kauli ya salafi nani? Akasema Allahu mawjudun bila makanin wala jihatin wala yajri alayhi zamanun. Naam. Swali la saba, unaposema Allah hashuki katika mbingu ya dunia kama alivyothibitisha hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu unajalia kwamba tukikubali hilo itakuwa thuluthul lail ziko sehemu nyingi, mutaaddida, thuluthul lail ziko sehemu nyingi, kuna thuluthul lail hii. Kwa hiyo kama vile Allah atakuwa anazunguka huku azunguka kule. Ulipodai madai hayo kwamba ziko sehemu tofauti tofauti, je, sifa za Allah subhanahu wa ta'ala unataka kuzifananisha na sifa za viumbe? Kwamba kushuka kwa Allah ni kama kushuka kwa viumbe? Umenielewa hili swali? Inawezekana yeye hajaelewa, lakini atalielewa tu. Kwamba anaposema kwamba Allah hashuki yeye kwa dhati yake kwenye mbingu ya dunia thuluthul laili al-akhir, kwa sababu tukijalia hivyo thuluthi za usiku ni nyingi. Ibn Rajab ashamjibu huko. Kwa hiyo haiwezekani hiyo Allah kashuka yeye, itakuwaje sasa? Halafu anaiacha arshi. Yeye Allah akishuka anaiacha arshi? Ananiuliza swali hilo eti. Sitamwambia Allah yuko juu ya arshi na nuzuli yake taliqu bijalalihi. Tushamaliza. Sasa yeye anasema hivi. Sasa tumuuliza, je, unajalia sifa za Allah ni kama sifa za viumbe, kwamba akishuka Allah ni kama kushuka kwa kiumbe, kwamba akishuka juu ya gorofa mwanadamu akawa chini huko juu hayupo, alafu atakuwa chini, na maana haiwezekani akawa sehemu nyingine. Tulimpa mifano mingi sana hapa katika mambo ya Allah. Wakati mmoja huo huo anamruzuku, anawaruzuku waja, wakati huo huo anawaitikia maombi waja, wakati huo huo anaandika mambo ya waja, yani anakadiria mambo ya waja, wakati huo huo anafanya hiki, sawa, wakati huo mmoja, wakati huo anajua hiki Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa yeye ametaka kumfananisha Allah na nini? Na viumbe, na hapo ndipo walipofeli hawa wanaotumia rai zao za akili, wakamfananisha Allah na kiumbe, wakapinga sifa zake za zinazohusiana na dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Swali la 8, uliposema bwana Ayub usiletee kauli za Albani na Uthaimini, ulikuwa hujui kuwa hili jambo washalithibitisha kabla ya wao kwa kuruni nyingi salafu salih, au ndio umesikia leo kwenye muhadhara huu? Swali la msingi sana hii, sababu alisema msiletee Albani kama mlisikia wala Uthaimini. Je, uliposema hivi ulikuwa hujui bwana Ayub kwamba salafu salih kwa kuruni nyingi, miaka 179, mwaka 150 kabla ya hapo washathibitisha zamani sana, ulikuwa huyajui haya au ulikurupuka tu kunijibu? Swali la 9, je, Ayub mpaka sasa baada ya kuthibitishiwa kuwa salaf msimamo wao ni kuthibitisha kuwa Allah yuko juu tena kwa dhati yake, wewe una msimamo gani katika jambo hili? Tunafahamiana? Baada ya kuthibitishiwa kwamba salafu salih msimamo wao ni kwamba Allah ala al-arshi istawa, Allah yuko juu ya arshi tena kwa dhati yake, wewe msimamo wako mpaka sasa ni upi? Afu uje utuambie bana, mimi msimamo wangu ni ule ule. Basi shauri yako, sababu sisi tunakwambia wewe sio kwamba tunadhani kwamba utabadilika kwa haraka, tunataraji huenda Allah akakujalia ukabadilika, kwa sababu alhidayatu biyadillahi subhanahu wa ta'ala yahdi man yasha. Lakini sisi tunapozungumza na wewe tunawauliza na mfano wako wote wenye itikadi mbovu kama yako. Kwa hiyo usipopata faida wewe, watapata faida wengine biidhnillah, hata kama ni baada ya vizazi vijavyo. Wewe shauri yako na upotevu wako utapoamua upotevu. Swali la 10 na swali la mwisho kwa bwana Ayub. Uliposema Allahu mawjudun, narudia swali lakini si swali ile, isipokuwa narudia kipengele. Allahu mawjudun bila makani wala jihatin wala yajri alayhi zaman, ulikusudia nini hapo? Hem, tufafanulie bwana Ayub. Je, ulikusudia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hana jiha, kwa maana kulia, Hana Allah subhanahu wa ta'ala upande wa kulia wala wa kushoto wala mbele wala nyuma wala chini wala juu, ambavyo ni viumbe? Nafahamu ili swali yeye atalielewa. Inawezekana watu wakanisikiza wasinielewe, lakini yeye atalielewa anachokusudia. Je, ulipokusema bila jihati unakusudia kwamba Allah hana upande kwa maana ya hizi aljihatu sit ambazo ni viumbe? Sababu hayo wanachuoni wameelezea kwamba Allah hayu, ndio maana ukisema hana jiha, je, unakusudia jihatu sit? Ukikusudia hivyo tutakwambia umepatia, lakini maneno yako yanakusudia batil ukisema hivyo. Lakini tutakwambia Allah subhanahu wa ta'ala yuko katika jihatul ulu, sawa? Yuko katika jihatul ulu ambayo ghairu makhluqa, ambayo sio kiumbe, kwa sababu sifa za Allah zote sio kiumbe. Sasa wewe unakusudia nini hapa? Hem, tufafanulie. Naomba utufafanulie katika hilo Bwana Ayub, kama ulivyokuja kwa kasi yote katika kutushambulia sisi. Naam. Tambihi nampa, akishindwa kujibu maswali haya Bwana Ayub kwa hoja za msingi za kuthibitisha madai yake, kuanzia leo akome kuwatuhumu Ahlus Sunnah wal Jamaa as-Salafiyun juu ya msimamo huu na juu ya kuthibitisha sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala kama zinavyolingana na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akome, asizungumze tena. Tunafahamu akishindwa kujibu maswali haya ambayo nimemuuliza, asikize kwa makini, anijibu kiilmu. Imma an tantiqa biilmin wa imma an taskuta bihilmi. Na ukishindwa wewe, sio lazima uje uniambie bana mimi nimefeli, nimeshindwa. Haya maswali unaniuliza si yakanikufurisha. Maana ukiyajibu kwa vile unavyotaka wewe utakufuru Bwana Ayubu. Nakwambia kabisa. Ukiyajibu vile unavyotaka wewe kwa hawa nafsi, kwa sababu wataka ushindani, wallahi utakufuru wewe. Inatakiwa uyajibu kiilmu. Na kushindwa wenyewe wasema hata mwanamume pia ashindwa. Usiona sasa nitashindwa, Wahabi huyu amenishinda itakuwaje? Ndio haki ilivyo, kwamba wewe ukishindwa sema mimi nimeshindwa hapa, au nyamaza kimya uendelee na mambo mengine ya kusomesha Khulasatu Nuri al-Yaqin na mengine katika madhehebu yenu, madhehebu ya Shafi'ia. Lakini usiwaaminishe watu kwamba masalafu wa hovyo hovyo hawa kwanza ni makafiri, kwanza ni kadha, kwa wanafiki na majina mabaya mabaya. Wewe utakuja kuangamia na utaharibikiwa katika mustakbali wako. Kwa hiyo ayajibu kwa mujibu wa misingi, na biidhnillah nitamng'ang'ania. Mimi nampa miezi mitatu kuyajibu haya maswali Bwana Ayub, miezi mitatu nakupa uyajibu maswali haya, na wala sikupi wiki ijayo wala Jumamosi ukaamka na maiki ukaanza alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala rasulil mustafa, afu eti leo unaanza kunijibu, utakuwa huna akili wewe. Kaa chini utafakari kwanza haya mambo uliyoelezea ni ya mimi naamini yeye aliyesikiliza amejua kwamba hapa kuna ilmu katika mambo haya, yani haya ni mambo ya kielimu, wala si mambo ya kurupuka. Kwa hiyo ukianza kesho watu wote mpaka wale wa mateja wale watakuona da Ayubu hana akili kama ukikurupuka kujibu. Kwa hiyo jibu kwa ilmu na ukome kuwasema masalaf salafiyun, koma kuwasema pasi na hoja na dalili za na mashiko ya msingi, na insha Allah huyu atajibiwa kila nukta. Nukta nyingine biidhnillah, huyu bana sisi tadili naye atakuja kujibiwa katika nukta ya kwamba sisi tunamgawa Allah utatu. Sio mada yangu, lakini atakuja kujibiwa hapa hapa biidhnillah, nukta baada ya nukta, ili ajikute ajione kwamba yeye ni mtupu, hana ilmu wala hana misingi ya hiyo elimu. Na kari tena Bwana Ayubu, huna misingi ya kiilmu. Kwa hiyo rudi ukasome, na kuwasingizia mashehe wako kwamba kwa hiyo mashehe wangu hawana misingi ya elimu, hawajanifundisha misingi ya elimu. Kwani mashehe wangapi wanafundisha wanafunzi alafu wanafunzi kutoka vilaza mara ngapi? Wewe sio ukatuletea mashehe wako kwamba mashehe wangu kwa hiyo watakuwa na wao hawana elimu. Si hatujasema mashehe wako, tukusema wewe uliyekurupuka. Kwani mashehe wako tumewasikia? Mpaka tuwasikie na wao kwamba je, wamezungumzia kwa misingi ya ilmu. Sasa Bwana Ayubu, inatakiwa ujirekebishe, mwenendo wako si wa sawa. Kwanza watu wenyewe hawakukubali, wanakukataa. Yuko na wazee wake si watatu hapo, mara wawili, mara mmoja, mara yuko peke yake. Sawa, maki katika peke yake pale kujiuliza maswali na kujijibu, asema mnafiki. Mimi mnafiki namsingizia. Ajijibu yule, ajiuliza ajijibu. Sasa na wazee wake, mzee mmoja anamwambia msamee atalia huyo. Mzee wake mmoja anamwambia msamee atalia huyo, amshakiza. Analia tu. Alipokuwa kadhabun ashir, akasema nasikia pia na habari mimi kwamba akiingia kwenye familia, ima familia zake au kwa watu wake, anaingia hana raha. Eti alivyokuwa akinisema. Sasa wewe kwa mujibu nilivyokusema utatafuta pa kujificha. Wallahi nakwambia. Yani hivi nilivyokueleza haya maneno haya, kwa kila mtu ambaye anakujua Bwana Ayubu Utamuonea haya kwa sababu huna thamani tena mpaka urudi katika haki. Na hivyo ndivyo alivyosema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, hii da'wa salafia itaingia katika kila nyumba, ima iwabakishe mkiwa madhalili au mna izza. Mtabaki mkiwa madhalili mkikataa, na mtabaki mkiwa na izza mkikubali da'wa hii, ad-da'watu salafia. Na inaingia katika kila nyumba. Isipokuchukua wewe itamchukua baba yako, isipomchukua baba yako itamchukua bibi yako, itamchukua mtoto wako, mke wako. Ala kulli hali inasomba tu, kwa sababu ndio da'wa ya haki. Alafu kujiliwaza wewe ukasema sasa mbona mambo ya wingi hayazingatiwi katika dini? Yazingatiwa. Sio kujiliwaza wewe na wazee wako watatu hao wanaokudanganya danganya, eti bwana si anasema hivi kwa hiyo amekhalifu msingi wa manabii. Kwani yule bwana Abu Sufyan, Hiraql azim ar-Rum alipomuuliza ayaziduna am yanqusun, hivi wanazidi wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au wanapungua? Akasemaje? Na alikuwa kipindi hicho ni kafiri, akasema bal yazidun, bali wao wanazidi. Akasemaje? Na hivyo ndivyo ilivyokuwa dawa ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wake wao wanazidi, wanafurika tu, wanaongezeka tu. Sasa wewe kila siku wapungua, mara una mmoja, mara wawili, alafu wazee wenyewe maskini wawaonea tu. Hivyo vitabu unavyofundisha labda wafundisha huko, watu wenyewe wanasema wakaa vibarazani, hawakuelewi, waelewa matusi tu na kushakiza kwamba atalia huyo, msamee. Anawaelewa wazee. Allah warehemu wazee hawa na waongoze katika njia ya haki. Lakini pia asema bana, kama wanikubali alete wazee watano, mimi nitamletea 65. Wazee 65 watoe wapi bwana wewe? Hawakukubali msimamo wako uliokuwa nao na kuropoka kwako, watu hawakubali. Watu wengine waumia kwa sababu kwenye mrengo wako, waumia chini chini, lakini watu waambia bana huyu, bana huyu, huyu bwana huyu, walalamika. Kwa hiyo bwana Ayubu, inatakiwa ukome na tabia zako hizo mbaya, lakini pia tukuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala akuongoze na waongoze walio mfano wako. Sisi tumemzungumza bwana huyu si kwa kumdhulumu, isipokuwa ni kwa msingi wetu min usuli ahli sunnati wal jamaa ar-radd ala al-mukhalifin min ahli al-bid'i waz-zaygh wa ahli al-fisq wal-fujur. Wote hao ni msingi madhubuti uliowekwa na sheria, lazima tuwarejeshe katika usawa. Na lau kama si msingi huu, laqala man shaa ma shaa, angesema kila anayetaka anachokitaka. Mtu akaamka asubuhi akaamua kusema maneno tu, amesema Mtume swalla sallam kadha wa kadha, angesema. Lakini msingi huu usome wewe, soma sera ya salafu salih, namna walivyokuwa wakali dhidi ya watu mfano wako wewe Ayub, alafu uone maneno yao walivyokuwa wakiwazungumza watu wa batil. Nas'alullah bimannihi wa karamihi an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa nas'alullah yaj'alana yarzuqana al-ikhlasa fi a'malina wa yuthabbitana 'ala al-haqqi hatta al-mamat wa na'udhu bihi min al-hawri ba'da al-kawr. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.